Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, vipi hali zenu? Natumai wote mko vizuri, mko salama, mmeshinda salama kwa mapenzi yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye kutegemewa kwa kila kitu na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Basi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala wale ni changamoto mbalimbali za kiafya, za kiuchumi, za maradhi, za misukosuko, matatizo, tabu, ziki na mingineyo, madeni, basi Allah awezi kutuondoshea ama na wale ambao wana neema walizoneemeshwa, mashallah, wako vizuri, hawana shida yoyote na nini, basi Allah aweze kuwahifadhi, amina. Basi leo nimeona nije na darasa lifuatalo. Sitaki maneno mengi sana, niende chapchapo tu. Darasa linalohusu mbaazi, jinsi gani utauchimba mbaazi ama utauchukua mbaazi na uweze kukupa matokeo yaliyokusudiwa, ama jinsi gani utauchimba mbaazi na uweze kukupa matokeo ama uweze kufanya kazi, uwe na nguvu na ufanye kazi iliyokusudiwa katika lile ambalo unaliendea. Kwanza kabla ya kufika jinsi gani kuchimba, kwanza inabidi nitoe maelezo kidogo watu mufahamu mbaazi ni nini na mbaazi ni nini, mufahamu kwanza kwa uchache tu, hata maajabu yake kidogo, maajabu yake. Sawa. Mbaazi ni mti maarufu sana toka enzi za wazee wetu. Mbaazi, matunda yake yanaitwa mbaazi, na watu tunatumia kwa chakula kama mboga, lakini imeenda mbali zaidi ni malighafi viwandani. Zile mbaazi zinasagwa zinatengenezwa biskuti za mbaazi, lakini pia unga mbaazi unauzwa na supermarket humo na nini, unauzwa unga mbaazi Ulaya huko na hata sisi kwetu supermarket kuna unga mbaazi ambao una faida yake kubwa sana kiafya, na kufanya mambo mengi mengi katika mapishi. Mbaazi, mti huu ni maarufu, lakini mti huu jina lake lingine kubwa maarufu unaitwa mti mkuu. Sio ndio mti mkuu, mti mkuu, mtu dawa gani mti mkuu? Ndio anakuja dukani kwako anauliza dawa, mti mkuu upo? Hiyo ndugu yangu unanisikiliza, mti mkuu ni mbaazi, ndio mti mkuu. Huu mbaazi ndio mti mkuu. Kwa nini umeitwa mti mkuu? Kwa nini? Nisikilize. Umeitwa mti mkuu sababu kwanza, moja, ni mti ambao unapambana, ni mti ambao una uwezo kutoa, kufanya kazi zote mbili. Mti huu kwanza unatumiwa na wachawi, ni mti pia, ni mti ambao unatumiwa na matabibu. Yaani mti ambao wachawi wanaotumia kurogea na kuumiza watu, lakini pia mti huu pia unatumika na matabibu kwenda kutoa tiba na kuondosha matatizo katika mwili wa mtu na maradhi na uchawi pia. Umeona? Ndio maana ukaitwa mti mkuu, sababu unaweza kukuroga huu mti ukarogewa kupitia huu mti, lakini pia ukatibiwa kupitia huu mti. Pili, ni mti ambao unaondosha matatizo mbalimbali ya kichawi, husda, vijicho, unapandisha nyota ya mtu, unaweka mvuto wa hali ya juu na kuondoa matatizo alionao mtu katika mwili, katika maisha yake. Mti huu unatibu maradhi mbalimbali ya kibiolojia na ya kiroho, ya kiulimwengu wa giza. Lakini mti huu usiojua wewe, mti huu ndio airport ya wachawi. Mchawi akitoka kutoka anatoa juu ya mbaazi ungo wake na washuka chini na anaondoka. Mti huu maana ukaitwa mti mkuu sababu na mambo mengi makubwa. Yaani kwenye heri upo, kwenye shari upo. Kwa wote wachawi na watu wema wanaotumia mti huu katika mambo yao, kila mtu katika mambo yake. Ndio maana ukaitwa mti mkuu. Na ni mkuu kweli, sababu nguvu yake iliyoko kwenye mbaazi ni kubwa mno. Mbaazi unaweza kumtibu mtoto ambaye amechelewa kusema, unachemsha mizizi yake, Unaweka na chumvi, unachemsha na chumvi, mtoto anakunywa robo nusu kikombe au robo kikombe kutwa mara tatu, kama siku tatu hivi, mtoto utaona ataongea maneno vizuri kabisa. Kwa hata ni kigugumizi ambaye kuongea tatizo kwake kigugumizi, dawa hiyo hapo mchemshieni. Mtoto mdogo ambaye kuongea shida kuongea, au mtoto ambaye anaona mwanangu huyu ana kigugumizi kikali, basi mpe hiyo dawa kama nilivyoelekeza hapo, atapona inshallah biidhnillahi taala. Mwarobaini kuanzia mizizi yake nishaeleza kwa nyuma, nishatoa darasa hili kwa nyuma. Hapa nasema kwa kifupi sana leo jinsi gani ya kuchimba tu basi, ndio darasa kubwa la leo. Lakini nakupa kwanza ujue mwarobaini ambao nasema mara ya kwanza, ujue mwarobaini upate faida kwanza kwa kifupi. Mwarobaini kuanzia udongo wake una kazi, udongo wake yani faida pale ulipoota ule udongo una kazi, ile jiti lenyewe lile lina kazi, mizizi ina kazi, lile jiti au shina nini si ndio shina lile lina kazi, matawi yake yana kazi, majani yake yana kazi, zile fimbo za mwarobaini, vitawi vya fimbo zile zina kazi. Mwarobaini mzima mzima hata mbazi za sorry. Ni sana habari hapa, tania radhi ndugu zangu. Namaanisha mbazi, ni radhi. Mbazi kama ulivyo wote ni dili, ni faida. Kwanza ulipoota pale udongo wake mbazi, udongo wake ni dili, una kazi ambako wanautumiaga wachawi pia kwenye swala kwa paka misukule katika dawa zao, wanachanganya na udongo wa pale ulipota mwarobaini, lile vumbi lile wanampaka msukule, msukule anapita hapo na hamumuoni. Msukule anapitishwa hapo na hamuioni. Lakini pia udongo ule wanatumia watu wanaotengeneza katunduzi, ile dawa za kuvuta pesa. Udongo wa mwarobaini, udongo wa ulipoota, mwarobaini, leo mwarobaini imekaa mdomoni, siku na nini. Udongo wa mbaazi pale ulipota mbaazi pale, udongo ule unatumika pia. Mizizi yake dili, jiti lile lota jiti lile jiti ni dili. Mizizi nishaeleza mizizi hapo, moja kazi yake mizizi yake. Ukimchemshia mtu na chumvi, ukimchemsha na chumvi ukampa mtoto ambaye ana shida kuongea, inshallah atapona kama nilivyoelekeza hapo nyuma, au ni kigugumizi kikali atapona. Jiti lile dili, matawi yake dili, majani yake ni dili, magome sijui dili, vitawi vya mbazi dili, yani mbaazi mzima ni dili. Ukiuchoma mkaa wake mbaazi ule, ukakoga, maji, uchukua mkaa ule umechoma kwa mkaa, ponda ponda ule mkaa tena maji yako kakoge, majivu ya mbaazi yale, utaona habari zake nzito. Unasafisha nyota na unaunguza vitu vibaya mwilini. Kwanza unasikia sikio unashinda kama umelegea au una nguvu fulani hivi, unasikia mwili yani umechoka, uko hoi. Ujue hapo zinapigwa bana, ile dawa mwarobaini, sorry, dawa ya nini mbazi. Jamani mnia radhi, dawa mwarobaini imekaa kwenye ulimi leo. Dawa ya mbazi, huo mbazi unapigana na vitu vibaya kwa mwili wako, zinapigwa hapo. Utashinda umechoka choka, ujielewelewe, umeishiwa nguvu fulani hivi. Ina nguvu sana dawa sana. Ukichoma mkaa wake ule ukaponda ponda ukatia kwenye maji ukaoga, la, una nguvu sana mwarobaini. Ndio maana nini mbazi. Ndio maana ukaitwa mti mkuu mbazi huo. Jamani mniwe radhi napomesha ile mwarobaini, mniwe radhi. Naona sijui mkoje umenikaa, sijui labda nitaka kufanana. Namaanisha mbazi. Kwa hiyo una faida kubwa sana, lakini sio lengo langu kueleza faida zake zote, ziko nyingi sana. Hizo kwa kifupi tu zieleweke hivyo. Huu mti una kinga, una kinga, una zindiko mti huu, unaponesha nyota na nini. Pata unga wake huo mwarobaini wa mizizi yake, wa majani yake, vyote vile, pata mkaa wa majiti yake, yote hivyo ni dili. Weka ndugu yangu, ni dili. Ina kazi kubwa sana katika mwili. Haya, tunaingia sasa kwenye lengo la darasa la leo. Nenda kumaliza manake hapo. Jinsi gani utauchimba mwarobaini uweze kupata nguvu iliyokusudiwa. Ieleweke kwamba mwarobaini una kiumbe anaosimamia kwanza, ujue. Kuna mahudamu wake, mahadimu, yani kuna mahudamu wanaosimamia. Yule khadimu anasimamia mwarobaini, anapatikana saa 12 jioni na saa 12 asubuhi. Kwa ukitaka kuchimba mwarobaini, kauchimbe saa 12 jioni, ile inaelekea magharibi ile, au saa 12 asubuhi ndio kauchimbe mwarobaini. Na uendeje? Uende pale na kitambaa cheusi. Kitambaa cheusi Kama utaona noma wewe mwenyewe pia jifunge nini? Jifunge kitambaa cheusi. Sasa hapo kidogo mushkila, ndio nasema oh, sasa na shiriki sasa kazi kwako. Hilo ni vazi, vaa mavazi meusi basi. Kama ukiweza kula mashati jeusi, suruali nyeusi au kanzu nyeusi, au jifunge rubega kitambaa cheusi. Sasa ndio kuona rubega tena jamaa mganga huyu. Basi kula mavazi meusi au kula kanzu nyeusi. Itakuwa ni vizuri zaidi. Ukishindwa basi vaa mavazi utakuwa umevaa, lakini kitambaa cheusi unacho lazima uwe nacho. Fika pale uwe umebeba nafaka za mchele, mtama au umechukua unga. Fika pale unamwagia mchele kidogo au unga kidogo au mtama kidogo, kisha unachimba mizizi yako mwarobaini, unachukua ya huo nini huo mbaazi, chukua mizizi iweke kwenye kitambaa cheusi. Mwambie nakuchukua wewe mwarobaini, I mean, jamani leo mnisamee jamani, leo nakuchukua wewe mbaazi. Nakuchukua wewe mbaazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ukanifanyie kazi yangu ya tiba, kwa kutibu na kuondoa matatizo ya watu, kupandisha nyota na mengineyo, na kwa manuizi mtu anapokuwa amenuia. Basi baada hapo unaanza kuchimba. Kisha chimba hiyo, unasema pia unanyunyiza ile maunga wako, nafaka yako unaleta kama mchele, mtama, ndio unasema maneno hayo. Baada hapo unachimba, kisha unachukua mizizi yako na kwenye kitambaa cheusi unaifunga. Kisha unainuka unaondoka. Ushachimba pale tena mwagia tena nafaka zile unazomwagia tena kwenye ile shimo, acha pale kama sadaka ya wadudu watakao kwenda pale waweze kula. Jamani, kuna miti mingine inachimbwa kwa sukari, unajua. Mti kama mti wa mtonga, mti wa mtonga ni mti mkubwa sana kwa mvuto. Mtonga ule mti unachimbwa kwa sukari. Kisha chimba unaweka sukari pale. Kija kesho asubuhi unaangalia, je, sukari ipo? Na sukari yote imeondoka. Kuna sukari imeondoka, imeshaliwa na wadudu, imeshakula, maana kwamba wazee wamekubali. Kwamba sadaka yako imekubaliwa. Wadudu wameshabeba, si nini, sio kama makodamu wameshakula, hapo sijui. Utakuta sukari yako imeliwa yote. Basi hapa maana kwamba wewe dawa yako imekubaliwa. Kwa unachimba kwanza, sababu kwa mtonga wa mtonga, lakini unachimba, unamwagia sukari, afu ukishakuta mzizi hapo unamwagia sukari, unaacha, unaondoka, usifukie. Ndio siku kuangalia, je, wamekubali sadaka yako? Wadudu wamekula, kama sio na makodamu na wamekula, mimi sijui hapo. Utakuta sukari yako imeliwa yote, imeliwa. Basi maana yake wewe umekubaliwa kwamba chukua. Imekubali hiyo dawa yako, maombi yako imekubali. Kwa ukichukua unakuwa na nguvu balaa. Unachimba mzizi ule, basi unaondoka zako. Unafikia ile shimo sasa. Sasa mwarobaini huu unanyunyiza hivyo zile nafaka, unasemea kama nilivyosema mwanzo kule nyuma. Kisha utachimba shimo, utachimba mzizi, utakata mzizi mmoja, mbili, mitatu, mizizi mingapi, weka kwenye kitambaa cheusi, kisha pale nyunyiza tena zile nafaka zilizojaza tena, mwagia mwagia pale kwenye ile shimo. Kwenye ile shimo wacha usifukie. Waachie wadudu wale kwanza, tunafikia siku nyingine kama sadaka yao. Utachimba hivyo saa 12 asubuhi ama saa 12 jioni. Ukiondoka, wanasema wazee usigeuke nyuma. Ukiondoka umeondoka. Na utoke saa 12 yenyewe na uchimba wa mtu, usisemezane na mtu, masharti hayo sasa. Usongee na mtu yoyote, na ushachimba uondoke, usongee na mtu yoyote njiani mpaka ufike nyumbani. Hata mtu akusalimie, nyamaza, kauli fanye busy uko speed unawahi. Lakini pia usigeuke nyuma bila unaondoka. Basi ukifika nyumbani hapo, ndugu yangu, dawa yako mwarobaini unachukua, kama ni mzizi, kama ni magome, kama ni majani, itakuwa na nguvu ya hatari. Hizi dawa jamani, dawa zinachimba kwa utaratibu wake, ndio maana dawa mpaka zinakuwa na nguvu. Sio tunachumia chumia tu. Ah, mti huo sana. Sawa, mti huo sawa, lakini ule mti unachimba na taratibu zake. Dawa za mvuto na taratibu wake kuchimba, na taratibu wake. Na dawa za kutibu maradhi na nini zina utaratibu wake wa kuchimba pia. Unapochimbia chimbia tu mti ovyo ovyo, unachukua mti unakuwa hauna nguvu za kiroho. Lazima uchimbe kwa taratibu ili ule mzizi ama magome majani yawe na nguvu za kiroho. Basi hivyo ndivyo ambavyo mbaazi unachimbwa ndugu yangu. Kama unataka mbaazi ama mti mkuu uwe na nguvu, hivyo ndivyo unavyochimbwa. Kuna wengine baada ya kumwaga nafaka anasomea visomo pale pale.
Anapiga kisomo, anazunguka ile mti mara saba huko anapiga kisomo. Mwingine anakumbatia anausomea. Kuna sura fani fani zinasoma pale. Alafu ndo anasema nia zake. Sawa, ni vizuri pia. Haina shida, sawa. Unasomea, unachimba, unaondoka. Basi nitaka nikupe faida hiyo. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Yale mafuta bado yapo, wengi mnahitaji. Alhamdulillah, wale wengine mmeshapata, kuna wengine mko mnasubiri yatengenezwe mengine. Tayari mafuta yale yashakuwa tayari. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba zangu zile zile, mafuta kama nilivyoeleza katika video yangu ya dawa 9. Itafute hapo YouTube dawa 9 zenye mvuto mkali kwenye channel yangu ya Maalim Madi, lakini pia channel yangu ya Madi Al-Asrari nimeeleza hiyo dawa 9, nimeeleza hapo mafuta hayo ni mafuta gani, utasikia kule na bei zake. Tuwasiliane, kwa kweli watu wanatoa shuhuda nzuri. Wanatoa shuhuda nzuri, mambo yanakwenda vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukapata mafuta, mambo yao yanakwenda vizuri. Lakini pia hii mbaazi na story moja. Bwana mmoja alienda kuchimba mbaazi kwa muda hiyo hiyo nilosema hiyo. Yeye akuchukua nafaka, alichukua, alikuwa kwake pale kaandaa kuku pale kwake kwa ajili ya kula swa mboga na nini. Akaona ngoja nichukue manyoya ya kuku haya manyoya. Kaondoka nao manyoya ya kuku kama sadaka. Afika pale kafanya masema mwenyewe kama nilivyoelekeza, kafanya kachimba, akachukua mzizi, akamwaga ile manyoya ya kuku akaacha pale kaondoka. Kama sadaka yake hana nafaka ila na manyoya ya kuku. Ajabu, anafika nyumbani ile kuku alomwacha kwenye sinia, anakuta kuku ameoza. Anashangaa kuku anampasuka, ananuka, anatoa wadudu. Mna mfuko umekuwaje? Una maajabu ya mbaazi. Yeye kule kapeka manyoya kule ya kuku, manyoya ya kuku kule kama sadaka. Au nyumbani kuku mwenyewe anakuta kuku mwenyewe kaoza. Yaani mbaazi ama mti mkuu una maajabu sana. Namba zangu jumlisha 255 744 360 575. Jumlisha 255 744 360 575. Tuwasiliane kwa lolote, kwa swali, maoni. Mloko ndani na nje ya nchi, nashukuruni kwa kuwasiliana na mimi mara kwa mara. Alhamdulillah. Na mizigo yenu mnaniagiza, bidhaa zenu mnazohitaji kutoka kwangu, nawatumia, mnapata mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali. Asanteni wa Arusha huko Karatu, wapi Arusha. Asanteni wa Mombasa, Kenya, Omani, sehemu mbalimbali huko Marekani, Canada, Dubai, Abu Dhabi. Asanteni sana. Allah ajalie kila la kheri. Nashukuru dua zenu mmepata. Wale mnahitaji mafuta, kama nenda kwenye video hiyo nimeandika huko, nishaeleza video yenyewe inaitwaje, mkaangalie kule. Mkihitaji tuwasiliane. Sasa hivi yapo, tumetengeneza tena, yapo. Mafuta gani kule nimeeleza, na bei, kila mafuta na bei yake kule nimeeleza. Ukienda kule video hiyo dawa 9 ina mvuto mkali, kuna tangazo la mafuta hayo. Niishie tu hapo kwa leo. Hapo hilo ndilo niliona kwa jioni kwa siku ya leo, naletea faida hiyo. Basi niseme tu hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum wa ila liqai.